Bali ni kuitangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Si jambo geni kwenu, na nina hakika mmewahi kufanya. Mmekaa mbele ya televisheni zenu mkiangalia mpira kwa dakika 90. Sikwambii wengine mmewahi kuangalia matukio cheka tu, harusi ya Aziz Ki na mengineyo kadha wa kadha. Leo ninakuomba kaa hapa msikitini kwa dakika chache kusikiliza machache miongoni mwa mengi yaliyokuja na msafara huu. Tuseme inshallah. Faida zilizomo ni nyingi, siwezi kuzieleza, lakini la kwanza, uko msikitini, msikitini ambapo moja ya sifa yake watu wenye kushika moyo wao msikiti wana daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma katika kisa cha Isra na Mi'raj ambacho kimetokea katika mwezi uliopita wa Rajab. Mtume alisafiri kwenda katika mbingu akiwa na mwalimu wake Jibril. Mwisho wa safari, historia mashekhe wameieleza, Mtume waraa rajulan mughiban fi nuri al-arshillah, Mtume alimuona kijana mughiban fi nuri al-arshillah, amezama katika nuru ya arshi ya Allah, yuko na mwalimu wake Jibril pembeni, akawa anamuuliza, ya Jibril, man hadha, huyu ndiyo nani? Hebu muone anavyoogelea katika starehe kubwa aliyokuwa nayo. Nani huyu? Jibril alitaja sifa tatu za mtu yule. Sikiliza hizi sifa. Alitaja sifa tatu za mtu yule. Sifa ya kwanza anasema kana lisanu ratban bidhikrillah. Mtu huyo sifa yake ya kwanza, ulimi wake ulikuwa mtepe kwa ajili ya kumtaja la ilaha illa Allah. Umewahi kupata muda ukamtaja Allah? Wengine tuna mtihani mkubwa, salamu ya imamu kuliani na kushotoni, tushabeba viatu tunakimbia, hata adhkari zile zilizowekwa mtu anaona tabu kuzitaja. Sikwambii wapo ambao siku ya Ijumaa kesho wanaingia ikama, panapokimiwa ndo mtu anaingia msikitini. Lakini huyo huyo ndiye ambaye analalamika akipunjwa mchele, akipunjwa nyama, analalamika ninapunjwa, lakini kwenye thawabu anajipunja mwenyewe. Mtume amemuona mtu anaogelea katika nuru ya arshi ya Allah. Sifa yake ya kwanza, qalbuhu, ulimi wake ratuban bidhikrillah, unamtaja Allah. Sifa yake ya kwanza. Sifa ya pili, mtu huyu walam yustasib liwalidaihi qattu, hajawahi kutenda jambo likawa sababu ya kutukanwa mzazi wake. Kinyume chake alikuwa akifanya mazuri ya kusifiwa wazee wake. Hebu jikague hapo ulipo. Mimi kwa maisha yangu naishi, majirani, marafiki, ndugu, jamaa, wazazi wangu wanapata dua za watu wema au wanatukanwa? Maanake kuna wengine tunaishi na watu mpaka mtu anauliza ili toto la nani hili? Yaani una mambo ya hovyo ya kupitiliza. Sasa huyo bwana alikuwa anaogelea katika nuru ya arshi ya Allah. Sifa yake ilikuwa hajawahi kufanya tukio likawa sababu ya kutukanwa mzee wake. Wewe ukimwona mzee kakaa pale unaambiwa bwana mzee ukimjambisha anatukana yule, wewe ndio unaenda ili atukanie mama yako. Walam yustasib liwalidayhi qat. Sifa yake ya tatu, kana qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake alikuwa ameufunga msikitini. Tuko msikitini, acha papara, mahala muhimu sana, tuna mambo ya kuyasikia, na inshallah Mwenyezi Mungu atukunjulie ya kwetu tuliyokuwa nayo. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Kwa mukadima huo, kabla sijamkaribisha Dr. Sule aweze kuzungumza na mambo mawili ya kusema haraka kabla hajaja, nitegee sikio, yana umuhimu wake. Jambo la kwanza, msafara huu ni msafara mwema kwa sababu umeandaa kitu chema kinachowahusu nyinyi watu wema. Tumezoea kuhudhuria matamasha ya aina mbalimbali, kuhudhuria majambo ya aina mbalimbali, na leo tuko ndani ya mwezi Shaaban, siku chache zijazo tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Kwa wale wasiojua, Ramadhani ni moja ya eneo muhimu sana katika maisha ya Muislamu anayejua, kwa sababu linaenda kumuondoa katika dimbwi la madhambi na kumfanya awe msafi, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Mwenye kuifunga Ramadhani imanan, ndio hii tunaenda kutengeneza imani zetu katika jambo lililoandaliwa na Dr. Sulle. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Kwa nini kutengeneza imani? Ukubwa wa Ramadhani unatufanya sisi tutengeneze imani zetu ili tuingie sawa ndani ya Ramadhani. Kwa nini? Unajua, katika moja ya shida tuliyokuwa nayo, wengi wetu tunafanya ibada kwa mazoea. Na ukitaka kujua tunafanya ibada kwa mazoea, hakuna ibada ndani ya Uislamu ila ina malengo. Leo tumesimama swala ya magharibi hapa, wote tumesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya hii kwa kila aliyeswali swala tano, maana yake ameitaja mara 17. Lakini ni maneno machache yenye kubeba maana nzito ya maisha ya mwanadamu, mafanikio na haribiko lake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tafsiri nyepesi, wewe Mola tu ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekutaka msaada. Ni kweli Mola ndiye tunayemwabudu? Ni kweli ndivyo tunavyoishi katika ibada? Ukitaka kujua ile neno hatuna maana nalo hiyo ndani ya nafsi zetu. Leo sisi ibada zetu za mazoea, yaani mtu uswali kwa sababu kawaona watu wanaenda kuswali, anafunga kwa sababu anawaona watu wanafunga, kwamba nyumba nzima wanafunga, mimi nitakulaje? Siwezi, na mimi ninafunga. Kwa nini? Watu wote wanaenda kuswali na mimi ninaswali. Hii tabia ya mazoea imetufanya hatupati matokeo ya ibadati tunazofanya. Tukisema ibada, wanachuoni wamefasiri ismu jami'u likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'al adh-dhahira wal batina. Ukisema ibada ni kila kile ambacho ukikitenda Allah anakiridhia na kukipenda, kiwe ni maneno au kiwe ni vitendo, umefanya kwa siri au kwa dhahiri, hiyo ndio ibada. Sasa ukisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, hebu jiulize leo ulivyoamka asubuhi, ulipokuwa unakula, ulimwabudu Mungu kupitia chakula chako? Wakati unatafuta riziki yako, ulimwabudu Mungu? Wakati unatoka nyumbani kwako munatembea, wewe ulikuwa ndani ya ibada? Katika hayo matembezi yako ulikuwa ndani ya ibada? Kuna watu hapa hawatembei kwa ibada, wao wanatembea kwa sababu wanataka kutembea. Kuna watu wanatafuta riziki zao sio kwa sababu ya Mungu, wanatafuta vile. Leo sio muhimu umepataje pesa, leo ni muhimu nimepata pesa. Tupo hapa. Tukiulizwa umepataje pesa yako, hauwezi kutoa maelezo, lakini Muislamu unatakiwa ujiulize, nimepataje pesa? Kwa sababu Mtume anasema kiyama huko watu wataulizwa, lan tazula qadama abdi yauma alqiyama hatta, mpaka aulizwa maswali manne. Katika hayo maswali ataulizwa juu ya mali yake, min aina tasabta, wapi umeichuma na umeitoaje, umeitumiaje hiyo mali. Ni kuonyesha kwamba sio tu unachuma pesa, unachumaje hiyo pesa yako. Sasa ibada ni neno lililozunguka maisha yetu katika kila jambo, katika kila eneo, katika kila nani. Lakini leo sisi tunafanya ibada kwa mazoea. Al-Imam Ibn Qayyim, nimalize kipengele changu cha kwanza ili niende cha pili, nimkaribishe daktari aweze kusema nanyi. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Al-Imam Ibn Qayyim alipokuwa akizungumza ibada, alisema ibada ina kilele. Mwenye kufanya ibada hufika mahala, hufika kilele Cha ibada yake, kwamba kilele huko ukifikia we umefaulu. Akasema ili ufikie kilele kuna kawaida nne. Sikiliza hizi kawaida, namaliza mazungumzo yangu kipengele cha kwanza ili niingie cha pili nimkaribishe daktari. Ina kawaida nne. Kawaida ya kwanza katika ibada, kaulu lisan, kwamba ulimi wako udumu katika kusema hiyo ibada. Ulimi. Muda untoshi kufafanua kila kipengele, lakini vinne kuna kimoja ninakitaka zaidi ili mnisikilize na muweze kunielewa ninachomaanisha. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme mara ya tatu inshallah. Jambo la kwanza anasema qaulul lisan. La pili anasema qaulul qalb, na moyo useme, uzungumze juu ya ibada moyo wako. Lakini la tatu akasema amalul jawarih, viungo vyako vitende hiyo ibada. La nne ndio ninalokusudia kuwaambia katika kipengele changu cha kwanza, nimalize mazungumzo yangu. Akasema amalul qalb, moyo nao utende ibada. Kwenye moyo kutenda, hapo ndio sie tumekosa. Sisi tunaswali lakini mioyo yetu haitendi swala. Sisi tunatoa lakini mioyo yetu haitoi sadaka. Sisi tunafanya adhkari lakini mioyo yetu haifanyi adhkari. Sisi tunafunga lakini mioyo yetu haitekelezi funga. Kwa nini? Akasema desturi ya moyo, desturi ya moyo ukitenda, tuseme la ilaha illa Allah. Desturi ya moyo katika moja ya kutenda kwake moyo ni kupenda. Yaani moyo una desturi ya kupenda, na moyo ukipenda unakuwa dhalili kwa yule unayempenda. Kwa hiyo kwenye ibada ili ufanikiwe ni lazima wewe uipende ibada. Leo sisi hatuipendi ibada, kwa sababu ukipenda ibada utakuwa dhalili kwa ibada hiyo. Na kama uipendi ibada, maana yake hauwezi kuwa dhalili kwa ibada. Ukitaka kujua sisi hatupendi ibada, sisi sio madhalili kwa ibada, ila ibada ni dhalili kwetu. Ili uwe dhalili lazima ibada ikufanye inavyotaka ibada, lakini sie tunafanya ibada tunavyotaka sie. Na ndio maana kuna watu wameswali alasiri saa 11. Kuna wengine asubuhi hatujaswali, tumekuja kuswali saa 7, tulipokuja adhuhuri ndio tunaswali. Kwa nini hujaipenda ibada? Unaifanya ibada unavyotaka wewe, sio ibada ikufanye unavyotaka. Ukiipenda ibada basi itakufanya wewe uwe dhalili. Ukisikia adhana utasema hiyo ni adhana hiyo, siwezi kuendelea na biashara kwa sababu mimi ni dhalili kwa adhana, mimi ni mnyonge kwa adhana. Nikupe mfano ili unielewe. Kuna watu hapa tumewapenda wake zetu. Mkeo uliyempenda ufika mahala ukufanya wewe dhalili kwake. Na ukitaka kujua dalili ya udhalili wa wewe kwa mkeo ni namna akikukera unakuwaje? Unakuwa na amani? Jibu, unakosa amani. Kitendo cha kukosa amani ni kuonyesha wewe ni nani? Ni dhalili kwa mkeo, na udhalili huo unatokana na kumpenda. Ndio desturi ya kupenda. Ukimpenda unayempenda, basi atakufanya wewe uwe dhalili kwake. Kuna wasemaji wanasema alamul jismi idha iltaqa bihalawati alqalbi yazulu, maumivu ya mwili yakikutana na furaha ya moyo, basi yale maumivu hutoweka. Ndio desturi ya moyo. Yaani wewe una furaha, furaha yako ikitawala moyo wako, hata kama unaumwa utajikuta unapata nafuu. Alamul jismi idha iltaqa bihalawati alqalb yazul, maumivu ya mwili yakikutana na furaha ya moyo. Ndiyo maana unaweza kumkuta mtu yuko kitandani ana malaria kali, lakini akaambiwa una habari wewe leo Simba imeshinda. Imeshinda leo nina furaha sana, lakini anaumwa, yuko kitandani. Kwa nini? Maumivu ya mwili yamekutana na furaha ya moyo. Moyo hutawala mwili, kwa hiyo maumivu ndani ya mwili utoweka, ile furaha ndani ya moyo utawala. Basi vivyo hivyo maumivu ya moyo yakikutana na furaha ya mwili, basi furaha ya mwili utoweka, maumivu ya moyo uchukua. Ikitokea umetoka kazini kwako ukapewa barua, tunakupandisha cheo. Unapewa barua yako, unarudi nyumbani, unakutana na mkeo na begi lake mlangoni. Mke wangu vipi? Mimi naondoka. Kisa cha kuondoka, yule Mwajuma ndo nani? Kwenye simu yako jana nimemuona. Ile barua utatia mfukoni, ushavurugwa na furaha yako yote uliotoka. Kwa nini? Desturi ya furaha ya moyo, furaha ya mwili ikikutana na maumivu ya moyo hutoweka. Sasa kazi ya moyo ni kupenda, na moyo ukipenda humtengeneza yule aliyependa basi akawa dhalili. Na ndiyo maana ikitokea mkeo amekukera, we huna raha. Kwa nini? Umempenda. Basi vivyo hivyo jikadirie, mimi nina swali, katika hii swala ninayoswali ninafanya ibada kwa mazoea au ninafanya ibada kwa maana ya ibada? Ukitaka kujua kwa mazoea, hebu jiulize, imewahi kutokea adhuhuri ikakupita? Umewahi kuumia kwenye moyo wako kusema, leo sina raha ya kula. Kwa nini uli? Leo adhuhuri imenipita. Umewahi kuwa na maumivu hayo? Kama hujawahi kuwa nayo, hujafika kilele cha ibada. Wewe unafanya ibada kwa mazoea, unafanya ibada kwa mazoea. Nikupe mfano mwingine. Kuna watu hapa tumewahi kukosa kula, tumewahi kukosa usingizi, tumewahi kukosa kuzungumza na vipenzi vyetu. Ulipoulizwa ulisema leo nimevurugwa sana. Kwa nini? Yanga katolewa. Leo nimevurugwa sana, Simba kafungwa 5 na Yanga. Naongopa kweli? Kuna watu tumekosa raha, tumekosa furaha. Lakini kwa nini hiyo furaha imetoweka kwenye moyo wako mpaka imefika mahala hauwezi kusema vizuri na mkeo, kipenzi chako unalala naye, lakini siku hiyo amani ndani ya nyumba imetoweka. Mkeo anakusomesha, Baba Fatuma, leo maji haya hapa, niache kidogo, leo akili yangu haiko sawa sawa. Nini? Simba kala hizo 5. Wewe huna raha. Kwa nini hauna raha? Unaipenda Simba. Simba imekufika mahala inakufanya uwe dhalili. Toesha furaha yako inavyotaka na inaileta furaha yako unavyotaka. Sasa desturi ya moyo kupenda, ukiipenda ibada itakufanya uwe dhalili kwake. Je, jiulize, ulivyoumia wakati Simba inafungwa 5, ulivyoumia wakati Yanga inatolewa kwenye kombe, ulivyoumia wakati Manchester inafungwa, ulivyoumia wakati Arsenal inafungwa, ndivyo unavyoumia ukikosa swala ya asubuhi. Jiulize hilo. Jiulize hilo. Mimi nimeumia kwa sababu ya Manchester, lakini sijawahi kuumia kwa sababu ya kukosa swala kipindi katika maisha yangu. Nimeumia kwa sababu ya Arsenal, lakini haujawahi kuumia ile saumu yako ikatobolewa tobolewa na matendo yasiyokuwa na maana kwa kuongopa na mengineyo kadha wa kadha. Haujawahi kufanya hivyo. Kama hujawahi kufanya hivyo, unahitaji kunyanyua imani yako. Imani kikanuni haitakiwi kuwa level moja. Na ndio mwanadamu hatakiwi kuwa level moja kiuchumi, hatakiwi kuwa level moja kiimani. Lazima kuna mahala unatakiwa unyanyuke, unyanyue imani yako. Nyanyua imani yako. Ukijiona haya niliyoyasema yanakuzunguka kwamba ni kweli mimi adhuhuri leo nimeikosa na sikuumia nikapiga story kawaida, wewe una shida na hiyo shida itakudondosha. Nyanyua imani, ipende ibada. Ukipenda ibada utajikuta unaumia. Unaumia ukikosa, unaumia ukipitwa, unaumia ukikosa kuitenda sawa sawa. Kuna watu tuko hapa tumeswali magharibi hapa, imamu akisimama pale akisema, jamaa tumeswali magharibi, si kila mtu anajua alichoswali. Hebu mje kuninongoneza hapa, wewe ulipofanya Allahu Akbar ulisema nini? Ulipokwenda hapa ulisema nini? Ulipotoa salamu ulisema nini? Kuna watu watahama msikiti hapa. Shehe huyu kaanza, anaanza kutuuliza, Sika watoto wadogo, mimi nina miaka 20 ninaswali. Kuna mwingine ataenda mbali sana, mimi nimeanza kuswali, yeye yuko tumboni kwa mama yake. Hakuna mahusiano hilo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini, swalini, tuswali kama alivyoswali nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiona haya mapungufu unayo, ongeza imani yako, na kuongeza imani kujirekebisha katika yale ambayo tuliyokuwa nayo mapungufu. Kwa nini nimetanguliza mkadima huu kwenu? Kwa sababu ya tukio lililokuwa mbele yetu, na ndio jambo la pili nalitambulisha ili daktari aje hapa aseme nanyi katika dakika chache zilizobakia. Mwenyezi Mungu atupe ufahamu katika haya tunayoyasikia. Tuseme amina. Tuseme tena amina. Ramadhani kwa ukubwa wake, namna gani wanaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani. Tuseme amina. Tuseme tena amina. Lengo la kongamano hili ni kuandaa watu kimwili. Nikisema kimwili, miili tuliyokuwa nayo ina namna ya kuandaliwa. Kuna wengine hapa tuna vidonda vya tumbo, na ikifika Ramadhani ndio vinaongezeka. Wapo wanaotengeneza ghush na Mola wao, lakini wapo wana maradhi, wana maradhi ya kisihiri ambayo yenyewe yanawafanya wao wakose nafasi ya kumtii Allah kwa usahihi. Maradhi haya yanatakiwa yaandaliwe utaratibu wa kutoka ili uingie katika Ramadhani ukiwa salama. Dr. Sule akaandaa kongamano hili kwa ajili ya kuandaa miili yetu. Nikisema miili yetu, kwa ajili ya kusafisha kila aina ya mambo ya hasad na sheitani yaliyokuwa katika miili yetu ili tuingie salama ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia kuandaa hapa ndo mawaidha yatakayotolewa na mashehe kutoka nchi mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kutuambia yanayofaa na yasiyofaa ndani ya mwezi wa Ramadhani ili tuweze kuingia ndani ya Ramadhani vizuri. Akili yetu iwe imeangalia Ramadhani kwa ujumla wake, na wala isiangalie mengine, iangalie Ramadhani kwa ujumla wake na kwa ukubwa wake, ili mradi kila mmoja apate faida za ndani ya Ramadhani, aweze kuiandaa akili, fikra yake. Kongamano hili litakutengeneza uwe mtu sawa utakayeingia ndani ya Ramadhani ukiwa salama, lakini pia ukiwa sawasawa katika kila idara, ili mradi upate faida zilizomo ndani ya Ramadhani. Lakini ukiacha hivyo, kongamano hili litakuwa na dua. Mtu mwingine anaweza kujiuliza, dua why? Why? Kwenye maisha yetu dua inatakiwa itawale katika kila idara. Ukisoma Qur'ani kwa macho ya ibra utajua kwamba dua ndio maisha ya Muislamu. Mungu ameeleza visa ndani ya Qur'ani. Niambie nabii gani ambaye ameelezewa ndani ya Qur'ani katika maelezo yake haijatajwa dua? Ukisikia Musa alimuomba Mungu dhidi ya vitimbi vya Firauni, hiyo dua na inasomwa ili kubatilisha uchawi. Miongoni mwa aya zinazotumika na wanachuoni wanakubali ni aya za Musa, majitum bihi sihru inna Allah sayubtilu. Nini hiyo? Ni dua. Huyo Musa. Nenda kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipokutana na visa vya wale mabwana wakataka kumchoma moto, hasbunallah wa ni'mal wakil, aliomba ulinzi kwa Allah, na hii ni dua pia.